Watu wanaodhaniwa kuwa ni majambazi wamevamia magari ya mizigo pamoja na basi la abiria katikati ya kijiji cha Nyombo na Kidegembye, barabara ya Njombe Lupembe, na kudaiwa kupora fedha na simu za abiria. Wakizungumza na AyoTV, baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo, Mwamini Hongoli ambaye ni kondakta wa basi na Bernard Kawogo dereva wa basi ambaye anapatiwa matibabu katika hospitali ya halmashauri ya mji wa Njombe Kibena baada ya kujeruhiwa kwa kupigwa na ubapa wa panga, anasema uvamizi huo ulitokea Februari 22 majira ya saa 2 usiku wakati wakiwa safarini, huku wavamizi wakiwa wamevalia maski usoni. Dr. Ayubu Mtulo ni kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya mji wa Njombe Kibena. Amekiri kupokea majeruhi huyo mwenye umri wa miaka 39 ambaye anaendelea na matibabu, huku kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Hamisi Isa akizungumza kwa kifupi kwa njia ya simu ameeleza kuwa kwa sasa yupo katika eneo la tukio na wanaendelea na uchunguzi, ambapo watatolea taarifa mara baada ya uchunguzi kukamilika. Hii ni ripoti ya AyoTV na millardayo.com kutoka mkoani Njombe. Jina langu ni Amiri Kilagalila.
Gari yetu ilitoka stop Lupembe Miami, ilitoka saa 2 kama dakika 25 hivi. Nikatembea mwendo kama wa saa moja kutoka Miami mpaka Nyombo. Nilipofika Nyombo kuelekea Lupembe, nikafika sehemu moja kuna kituo cha watoto yatima katikati. Nikaona kuna gari ya kwanza imepaki, ilikuwa Kenda. Nikasogea mbele kidogo, nikaona kuna lori semi imepaki. Nikasogea mbele tena, nikaona kuna tingi ya mafuta. Sasa mimi nikawa napita pembeni, nikasema hizi gari zimepaki kuna nini? Sikushaki chochote. Nikasogea mbele, nikaona kuna trekta imepaki mkono wa kushoto na Kenda imepaki katikati. Ina maana tayari zimesha block barabara. Kwa mbele nilikokuwa naelekea kulikuwa kuna gari za mnada, maana gari za Lembuka. Maana yake hizo zilikuwa zimetoka Lupembe zinakuja huku. Sasa nikasimama, nikaona kuna pikipiki moja. Nikafikiri ile pikipiki ndio imepata ajali. Ina maana huyo wapo wanamsaidia yule mwenye boda. Nikaona kuna jamaa mmoja amekuja na panga, nikapigwa na panga hapa kwenye shavu. Akasema kimbia, rudi kwenye gari yako. Ndio wananifukuzia mimi kurudi kwenye gari. Kondakta wangu akawa tayari ameshamlaza yuko chini. Mimi narudi nakimbia kwenye gari, wakawa tayari wameshazuia nisiingie kwenye gari. Nikapanda kwenye tengi la mafuta juu, wakanifuata juu kwenye tengi la mafuta. Nikaruka kutoka kwenye tengi la mafuta juu kuruka chini. Nilivyoruka chini nikaenda kuangukia mgongo. Pale nikafaulu kujinasua kufanyaje? Kukimbia. Nilipokimbia nikafika mbele ya safari, nikamtumia dereva mwenzangu Lichi kwamba bwana, tunaomba msaada wenzenu, tumevamiwa huku. Pale nikafunga simu zote ili nisiendelee kupatikana. Nikatembea pale sehemu ya kilomita kama kilomita 10 hivi kutoka pale mpaka Matiganjola kwenye vijiji vya watu jirani. Nikafika kwenye nyumba za watu, nikagonga, nikajieleza kwamba mimi ni dereva mtu fulani. Wakanisaidia pale, nikaenda kituo cha afya, nikapewa huduma ya kwanza, nikarudi nyumbani, nikalala. Asubuhi baada ya kuonekana maumivu yamekuwa makali, ndio nimekuja hospitali hapa. Ndio kilichotutokea sisi jana, ilikuwa majira ya saa 3 usiku. Na
Walikuwa wanasema wanataka nini na walichukua nini?
pale kwa maelezo walikuwa hawasemi chochote, ila wao walikuwa wanakukamata, lala chini, wanakusachi. Sasa mimi pale nilitoka, sikuelewa kilichoendelea.
Watu ikabidi wafanye maamuzi ya kulala pale chini, maana walioleta ubishi wao walipigwa sana. Ila lengo lao kubwa hasa walikuwa wanataka ni pesa. Wakawa sasa sisi hatuhitaji simu, hatuhitaji vitu vyote, ila tunachotaka mtoe hela. Na lengo lao kubwa lilikuwa ni hela. Ila sasa walivyotoka kwetu pale wamesearch, wakaingia kwenye gari, search mabegi ya watu, tupa tupa nguo zote, lengo ni kutafuta hela. Simu, baadhi ya simu walichukua, lakini vitu vingine hawakuvichukua, waliviacha. Walipotoka pale sasa ikaonekana wanazidi kuendelea kufuata magari yaliyokuwa chini yametoka mjini, kuenda kuwasaka wale wa nyuma. Baada ya dakika 10 tukota ni kimya, yani ina maana kwa tafsiri ya haraka walikuwa wameshaondoka.
Na wakati huo mimi dereva wangu akawa ameondoka eneo la tukio, na maana alivyokuta zile panga zinazidi kuongezeka akakimbia. Sasa kabidi sasa tufanye utaratibu kwamba tutoe magogo ili turuhusu magari yote yapite, na sisi tukachukua abiria tuvuke Kibena nani hapa Kidegembe. Kufika Kidegembe raia wamekaa njiani sasa wanasubiri nini kimetokea huko. Baada ya muda mfupi wakaja askari pale. Wamekuja wamefanya upelelezi wao, wamechukua maelezo. Sisi tukaruhusiwa kwenda Lupembe, tukaenda na safari usiku ule, na magari mengine wakaambiwa wa huku wasije kwanza, wasubiri utaratibu. Ila sisi wa Lupembe tuliruhusiwa kwenda.
Walichukua nini?
Yaani sasa kwenye pale walikuwa na wao hasa kubwa walichokuwa wanataka ni fedha. Pesa, simu, baadhi ya simu walichukua, lakini asilimia kubwa walikuwa wanataka hela. Ila kuna baadhi ya watu pia walijeruhiwa, wenye watu walikuwa wanatoka minadani wale. Kuna watu walikuwa wabishi, wanataka kutoa hela. Wengi wao walijeruhiwa sana.
Majina naitwa Dr. Ayubu Mtulo, kaimu mganga mfawidhi hospitali ya mji Njombe. Kwa upande wa hospitali ya mji Kibena, tumepokea majeruhi mmoja mwanaume ambaye ana miaka 39, amefika leo asubuhi majira ya saa 4 asubuhi.